So hiyo kazi yote tumefanya, na mimi nataka niwaambie watu wa wale walikuwa wa upinzani, sasa hawajulikani ni wa pande gani, na ndio wanaongea mambo mingi kuhusu mambo ya serikali. Nataka niwaambie the former opposition, please, muwache kuongea mambo ya serikali. Nyinyi hamjui hii serikali ni Uhuru Kenyatta na mimi tulitengeneza. Nyinyi hamujachangia mahali popote katika ajenda ya miaka 10 ya serikali ya Jubilee. The opposition have no role, they have played no role. Hakuna kazi yoyote walifanya. Nasikia saa zingine wakijaribu kusema ati William Ruto anachukua credit ya mambo ilifanywa na serikali kwa miaka 10. Kwani nani mwingine tena ndiye angechukua credit? Si ni mimi? Si mimi ndio nimeshirikiana na Uhuru tukapanga hii mambo ya barabara? Wacha niwaambie watu wa upinzani, the former opposition who now don't know whether they are in the opposition, they are in government or they are where. Nataka niwaambie serikali tuliyounda mimi na Uhuru Kenyatta, tumejenga reli hii, mumesikia ikizungumziwa hapa, kilomita 700. Tumejenga barabara kilomita 10,000. Tumeunganisha stima watu milioni 8.5. Tumejenga Technical Training College 170 Kenya. Hiyo ni kazi William Ruto akiwa naibu wa rais wa Kenya imetengenezwa, na mimi nilikuwa mhusika and I understand and I take full credit of what happened. Nyinyi watu ambao mlikuwa ni wa upinzani, mulizembea katika kazi yenu. Kazi kidogo ya upinzani imewashinda. Kazi ya kulainisha tu, ku criticize na kuongea na kusahihisha imewashinda. Nyinyi kweli mnaweza kupanga mpaka ikakuwa serikali, mpaka kazi ikafanyika kwa hii Kenya? Hata nyinyi watu wa Kajiado, hiyo watu wanaweza kupanga hii kazi kweli? Wanaweza? Sasa mi nataka niwaulize, watu walikuwa na kazi ya upinzani, wakatoroka kazi ya upinzani, wakakuja wakakuwa matapeli ndani ya serikali, wakakuwa mabroka ndani wa serikali, wakakuja wakaendesha wizi ndani ya serikali. Kule KEMSA, wezi wakubwa wa KEMSA ni watu ambao walitoka upinzani. Hawa hawa watu wa upinzani walikuja wakahujumu mpango yetu ya Big Four. Ile tungepanga mambo ya ajira ya vijana wakazamisha. Ile tulikuwa tumepanga mambo ya kilimo wakasambaratisha. Ile tulikuwa tumepanga mambo ya universal health coverage wakatuletea rege. Alafu saa hizi wanatuambia watu walioshindwa na upinzani ati wanatuambia wanaweza kutengeneza serikali. Surely wanaweza kutengeneza serikali hao watu kweli mkiwapima? These people have failed miserably to manage a simple opposition. How can they run a government that you require a lot of ideas, formulating policies, making sure those policies are translated into programs and into projects and they are implemented? If you cannot run a simple opposition, you ran away from your responsibility of oversight in the opposition. You came and became brokers and cartels and thieves in our government. KEMSA is stinking today because the opposition, half of it, are beneficiaries of the KEMSA program. And that is why it is difficult to investigate what happened in KEMSA, because the opposition is right in it. The same opposition runs a laundry for the corrupt. Any corrupt person, so long as you appear somewhere with a stipend, you are taken through a laundry and you are made clean, not because you are clean, but because the opposition is running a laundry. How can the opposition that runs a laundry for the corrupt tell us they can fight corruption in Kenya? These are people who should be nowhere near the running of any government.